Leo katika Milele Breakfast.
Ndani ya Hali Ilivyo, msikilizaji, direct kujaribu kusema naye Terry, kuangalia Terry wa Dandora, tutamshauri namna gani. Kaa tayari ukiwa popote pale ulipo msikilizaji. Hello Terry. Oh.
Oh, yeah.
Terry.
Naam.
Habari ya leo mam?
Ni salama.
Mwanao wa jambo?
Haya, kwa salama.
Ana umri gani mwanao?
Miaka 3.
3 years old, eh?
Yeah.
Karibu katika Hali Ilivyo.
Na shukrani.
Terry, habari ya Dandora?
Kwa salama.
Iko poa, eh?
Mm.
Hebu punguza redio yako kabisa, punguza redio ili tupate kukusikia vizuri.
Hivyo?
Hapo sawa kabisa mam.
Mm-hmm.
Uko Dandora 4 ama Dandora?
Anakoishi Terry na kusumbua nini wewe?
Ah, sikujua tu.
Au Terry, hebu nipatie shida yako.
Mimi niko na boyfriends wawili.
Uko na boyfriends wawili.
Okay. Okay, ya wa kwanza babake mtoto.
Babake mtoto.
Ya tulimeet na yeye nikiwa shule, okay, tukapendana hivyo. Then ikafikia mahali tukakosana.
Mlikosana na yeye? Hii ni baada ya yeye kukupa mimba.
Yeah.
Okay.
Kukutunga mimba.
Oh, ni kukutunga. Sio
Sio kukupa, kwani mimba unapeana kama maembe?
Watu kama wewe mnapeana kama mawembe kwa kidogo. Unajua kutunga ni ile inachukua muda ndio utunge tena.
Mtunge mtu mimba, sio umpatie mimba.
No.
Umempatia, umeitoa wapi wewe? Ndio ukampa.
Unajua kuna watu wamepatiana, patia patia, chukua kuchukua. Atungae mimba ni mtu mwenye anapatiana mimba kwa mpango.
Terry.
Wewe ni mpeanaji.
Terry. Terry.
No.
Kwa hiyo mlikosana na baba mtoto baada ya kukutunga mimba?
Yeah, mtoto akiwa 2 years.
Okay.
2 years.
Yeah.
Wow.
Kisha baadaye?
Baadaye?
Sasa baadaye vile tulikosana nikapatana na jamaa fulani hapo.
Mhm.
Yeah, nikampenda akanipenda.
Okay.
Alikupenda plus na mtoto kabisa?
Eh.
All right.
Lakini sasa mimi nilimwambia nilikosana na babake mtoto.
All right.
Yeah, so yeye akanipenda hivyo hivyo na mtoto.
Okay.
Lakini sasa unajua siwezi nikampinga baba mtoto kwa na mtoto wake.
Sema tena, unasemaje?
Singeweza kupinga baba mtoto Kuona mtoto wake.
Kuona mtoto wake. Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Ni babake yule.
Ni babake mtoto.
Lazima atamuona mtoto wake wakati wowote akipenda atamuona, manake ni babake mtoto.
Sio wakati wowote.
Kwa mpangilio fulani.
Kuna mpangilio tu.
Kwa makubaliano yenu.
Makubaliano mtakavyokubali. Kama mtakubali atamuona wakati wowote ni sawa.
Kweli?
Kama utakuwa umesema unaweza kumuona between hii hadi hii pia ni sawa.
Ni makubaliano yenu.
Ni mtoto wake. Ehe.
Lakini sasa unajua kama singekuwa nampenda mimi singekubali kumpeleka azinaone mtoto.
Kama ungekuwa umpendi.
Ni ile like nampenda, so ikabidi tu aone mtoto.
So ni kwa sababu ya mapenzi yako kwake ukakubali kwa kuja akiwa naona mtoto.
Yeah.
And this time umeshaanza kudate huyu chali mwingine.
Sasa kwa hiyo harakati ya kuja kuona mtoto tukajikuta tena tuko pamoja.
Yeah. Sio kitu kipya sana.
Sio kitu kipya.
Ni mambo ambayo yanatarajiwa kabisa.
Sio kitu kipya.
Maanake unajua yeye ndo alikuwa boyfriend wako tangu uwe shule.
Hapo nini? Ehe.
Si ndio?
So ile amekuja kuona mtoto, kumbe hata si mtoto, akaanza kuona mama pia.
Kabisa. Sasa unajua hadi yeye ndo alinitoa bikira, sasa hiyo nampenda sana.
Unampenda.
Alisoma katiba wa kwanza kabisa.
Yeye ndiye alisoma katiba wa kwanza. Na au hakusoma katiba wa kwanza uchanganya, kwa sababu you didn't know anything. You were Virgin Mary and oh my God. Okay. Sasa huyu mwingine mkaamua aje sasa?
Yeye bado yanipenda, mimi nampenda, lakini sasa mimi napenda sana baba.
Baba mtoto. Na baba mtoto anakupenda kweli?
Lakini naona anipendi vile huyu mwingine ananipenda.
Sasa we unampenda kuliko vile anakupenda kwa sababu yeye ndio baba mtoto na yeye ndiye alikutoa ubikira.
Hapana, unaelewa ile tu mtu kupenda. Yaani hata wewe mwenyewe uelewi ni yaani nampenda tu hivyo.
Amekuzuzua.
Ni hivyo basi.
Amekupagawisha, si ndio?
Hebu nikuulize, labda ni jinsi anasoma katiba na tajriba kumshinda huyu kijana mwingine?
Wow.
Sasa hapo sijui nitasema vipi, lakini nikiwalinganisha wote wako sawa.
Wako sawa wote.
Lakini tofauti ni nikiwa na babake mtoto najikuta namtaka haraka.
Okay.
Unampenda zaidi.
Unaelewa ile kabisa.
Anakuvutia zaidi kushinda huyu mwingine.
Lakini sasa na huyu mwingine ananipenda zaidi, yani ile zaidi tu.
Huyu mwingine amefanya nini cha kudhibitisha anakupenda sana huyu mwingine?
Okay, situation zenye ni situation as in nikimcall niambie nataka kitu hivyo hivyo ananipatia, ako na time yangu most. Anafanyia mtoto wangu vitu most hivyo tu.
Na baba mtoto pia anafanyia vitu vingi mtoto, ana time yako na kadhalika,
Yeye ana time yangu hadi saa ingine unaona ile mimi namtaka namwambia mimi nakutaka.
lakini yeye mwenyewe hana time sana na wewe.
Hana.
Wow.
Na simu zako nini, akupigii simu kama vile huyu mwingine?
Yanipigia simu lakini anipigii kama huyu mwingine.
Unaishi wapi? Unaishi wapi?
Unaona, unauliza hilo swali tena.
Unaishi na baba mtoto ama huyu mwingine, ama wote wanakuja tu kukuona kwenyu nyumbani?
Hakuna huyu mwingine hawezi kuja spend kwa nyumba, akikuja tunatoka tunaenda.
Mnaenda kwake.
Lakini baba mtoto yeye anaweza kuja alale kwa nyumba.
Alale kwako.
Lakini wanaume wengine wana kiburi sana, kwa sababu yeye anahisi kwamba anaweza kuja kwa huyu mwanadada anytime, ndio baba mtoto, anaweza lala pale anytime, asome katiba anytime, alafu aingie bathroom aoge, apikiwe chakula ale, alafu atoke aende.
Yeye baba mtoto alafu atoke. Atashika simu siku anataka.
Sasa alafu atakuja tena siku anataka.
Alafu kwa sababu pia anapendwa.
Anapendwa sasa, anajua mimi napendwa, huyu nishamzuzua, nishampagawisha, hakuna lolote, mimi ndo nilisoma katiba wa kwanza, mimi ndo nimemzalisha mtoto, mimi ndio
Terry, hebu nikuulize. Huyu mwingine na anapenda mtoto wako pia?
sana.
Nampenda kabisa.
Anakupenda na anapenda mtoto wako. Huyu mwingine akupendi sana vile huyu anakupenda, lakini yeye ndio baba mtoto.
Lakini anapenda. Na pia napenda mtoto wake.
Na pia wewe unampenda zaidi, maanake ndo baba mtoto, na yani amekuzuzua tu, unampenda zaidi.
Lakini hana time yako kabisa. Anakuja wakati anataka, anashika simu wakati anataka, vile anataka.
Ndio hivyo anatuma hela.
Lakini ai my God.
Na nikuulize, ana mpango wowote wa siku za usoni wewe na yeye, labda kutulia na wewe, kuishi na wewe milele?
Ni mara moja moja tu hivyo, sijui kwanza ni mamake aliniongelesha, unaona.
Alright.
Mamake aliniuliza kwani huyu mtoto ameshakuwa mkubwa, ni lini utaongezea mwingine? Unaona?
Wanataka aongeze mwingine na baada aishi na wewe.
Na ni hivyo, na mimi hadi siwezi.
Mama wengine wana kiburi.
Lakini mama wengine
We badala ya kuongea na kijana yako aoe,
aoe, wewe unataka mjukuu mwingine
aongeze mjukuu mwingine.
huko tu nje nje tu na
Alright. Okay, wacha tusikie simu mbili tatu hivi kutoka.
kweli kweli. Terry, shikilia tu simu yako hapo eh?
Sawa.
So msikilizaji, umesikia hadithi yake Terry. Afanyeje? Afanyeje? Abaki na baba mtoto ama amsikize huyu kijana mwingine ambaye amempenda tu na mtoto wake na yuko na wakati naye zaidi na anapiga simu zaidi na anampenda Terry zaidi na anamshughulikia Terry zaidi? Abaki na huyu kijana mwingine. Terry naye anasema kwa upande mwingine anampenda baba mtoto, ingawa baba mtoto hana time naye sana. Baba mtoto anampenda tu mtoto wake, anakuja wakati anajisikia, anatoka wakati anajisikia, anapiga simu wakati anajisikia. Maoni yako ni gani? Milele FM, hello. Hello. Hello.
Hello Milele.
Sema nasi kwa kifupi tu.
Mimi ni kusema tu ya kwamba huku kwanza huyu ni Humphrey Kitiri ya Momba Mara Mpesa.
Yes. Maoni.
Maoni yangu ni kwamba abaki na huyo mwenye anampenda zaidi.
Haya, asante. Milele FM, hello.
Halo Milele.
Sema.
Hey.
Mimi ni Chobu Gani kutoka Nakuru.
Yes.
Sema.
Huyu mama abaki na bwana yake milele.
Asante. Milele FM, hello.
Godwin Kimonge kutoka Nakuru.
Yes.
Sema.
Mi naona huyu jamaa, huyu baba mtoto anatake advantage sana.
Okay.
So aende na huyu ambaye anampenda kabisa. Kani kuona mtoto, baba mtoto tu atakuwa anakuja kuona mtoto.
Haya, Milele FM, halo.
Good morning.
Sema.
Na gitara himself hapa tu.
Maoni yako?
Sasa nikiingia ndani ya maoni, huyu mwingine ni kusoma tu katiba anataka na kumwepa. Huyu sioni akipelekana naye mahali kabisa.
Nani, baba mtoto ama huyu mwingine?
Baba mtoto sioni akimpeleka mahali popote kabisa. Sasa.
Haya, asante Milele FM. Halo.
Hello, Milele FM.
Sema.
Niita Mteka Nzuri wa 44 Githurai.
Yes.
Kila kitu naweza sema ni ya kwamba achane na huyo baba mtoto, achukue na huyu mwenye ako serious na waendelee na maisha. Hata anaweza ama huko naenda bali, achane na huyo na amleta kabisa.
Haya, simu ya mwisho Milele FM, halo.
Hello.
Yes. Halo.
Mambo.
Mzuri, sema nasi.
Mimi naona abaki tu na huyo mzee yake.
Baba mtoto. Haya. Terry.
Naam.
Terry,
Umesikia maoni ya wengi.
Yeah, nimesikia.
Wengi wanasema baba mtoto anakuchezea kwa sababu anajua unampenda. Sasa kitu ambayo utafanya, unanipata?
Naam. Naam.
Hauwezi kaa nyumbani kwenyu milele. Itabidi uolewe. Atakayekubali kukuwekea pete mkononi, basi uende naye, kwa sababu future ndio sasa itaamua ni nani anataka kukaa na wewe beyond kusoma katiba na mtoto na kupendwa. Kuna mapenzi ambayo inazidi hii, na vile naona baba mtoto ni mkora sana. Hebu muitie, hebu mtajie mambo ya ndoa tusikie atasema, umpime nayo na utaji,
Umpime. Mwambie kwa mfano mimi mwambie kwa mfano mimi mwaka ujao 2020, Mimi sitaki kuishi peke yangu tena.
lazima niolewe.
2020 nataka niishi na mwanamume. Ikiwa ni wewe, kuwa serious, unaelewa? Uniambie tutakaa wapi? Manake mimi nakupenda wewe na wewe unajua nakupenda wewe. Lakini 2020 it's either tunaishi na wewe ama uniruhusu kwa roho moja niolewe na mwanamume mwingine niishi naye.
Niolewe.
Unaelewa?
Naam.
Lakini mpatie priority, manake wewe ndio unampenda yeye, sio? Mwambie babe, mimi
Lakini mimi kinachonishangaza ni
Akasemaje?
nishawahi mwambia hiyo story, anaona ni kama hunipendi sasa hivi na hivi na hivi, akasema hapana, kwani unataka nikuonyeshe nifanye nini ndio ujue nakupenda?
Akuoe muishi pamoja.
Na nikamwambia unioe, maanake mi siwezi taka niolewe na mtu mwingine tena, nizae na mtu mwingine, nikuwe na mtoto wa baba mwingine tena mtoto.
Yes.
Hebu mwambie mambo ya ndoa.
Akasemaje alafu?
Hebu mwambie mambo ya ndoa.
Akasema eti yo napanga, sijui mara nahitaji hela, sijui nini, sijui nini.
Hamna cha hela bwana. Wewe una mtoto wake tena anahitaji hela. Yes, anaishi kwa nyumba, anaishi peke yake ama anaishi kwao?
Anaishi kwake.
Anaishi kwake nyumbani.
Si, nyumbani ana nyumba, alafu pia yuko na nyumba.
Na kwa nini?
Akuoe, akucheza.
Nakucheza. Wewe mpatie deadline, mpatie deadline.
Mwambie, mwambie deadline.
Sawa? Mwambie mwaka ujao mimi kivyovyote vile nitakuwa naishi na mwanamume kwa nyumba.
Sawa.
Kama si wewe itakuwa ni mwingine. Unaelewa?
Naam.
Manake tayari mwanamume ana kwake nyumbani, anasema mambo ya hela, anatafuta hela za wapi? Na una kwako nyumbani tayari, na ushago pia umejenga, una nyumba, unatafuta hela za nini? Na uko na mke hapa, na mke ana mtoto wako na anakupenda, anataka kuishi na wewe. Unampatia deadline, unamwambia mimi next year lazima nitakuwa naishi na mwanamume kwa nyumba. Ikiwa ni wewe sawa, kama si wewe basi usishangae. Zimetimia mwendo wa saa 3 kasoro dakika 3, na ndio hali ilivyo.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.